Nikupe sifa tu na nikupe hongera yako. Sijajua sasa hapo nilikuwa naenda na mganga au jini. Kwa sababu kwanza nilipokuwa nimekaa hapo mara ukaanza kunibinya sehemu fulani, ukasema huyu anautaka huyu na nitampelekea kweli anautaka. Na ukweli nimeridhika sana.
Ya binadamu, ni mimi hapa Maimuna mwenye ujinini wangu.
Ila sasa umenipa nzuri, ila umenipa kwa kunipunja. Hapa nilipo naona kama bado nataka niendelee vile, kwa sababu nimeipenda kweli hii tiba. Na nikwambie tu nitaumwa mimi hata kwa wiki mara 9. Nitaongeza na siku zingine za mbili hapo za mbele. Nitaumwa hata mara 9. Kwa hiyo mimi nimeipenda hii tiba, ikiwezekana basi ni kidogo tu, yani nirudie tena.
Koma binadamu, unashika jini, sio binadamu.
Mbona unakuwa mkali?
Sishikwi na watu weusi, wamekuwa weusi sana, nimetoa dawa tu binadamu.
Kwa hiyo mimi dawa tu kumbe.
Ya binadamu, leo umepewa show ya dawa tu. Nimetoa magonjwa yako yote binadamu, nimetoa shida yako yote binadamu.
Sawa, asante, naomba nikukisi kwa shauri.
Unaongea na jini Maimuna, sio binadamu.
Najua. Sawa Maimuna, ngoja nikwambie na mimi kitu sasa. Mimi naitwa Chumvi Nyingi aka Mbugila Mbugila. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe ukitaka show kama hii ndio kupelekea mpaka machozi yanakutoka, basi utanipigia hata simu. Namba zangu 07142194 mwisho. Umeelewa?
Nimetoa dawa tu, ila wewe binadamu hapana. Niletea wanaume fulani hivi warefu wenye vifua hivi, ndo shida zangu mimi mjini, mimi ndo napenda.
Kwa hiyo unapenda wanaume wembamba warefu wenye vifua vipana. Kwa hiyo mimi mwenye tumbo kama ndogo hujanipenda, unafanya kwa unafiki, si ndio?
Nimekupa dawa.
Dawa tu eh. Sio mapenzi, sio mahaba. Sasa vilio vilikuwa vya nini kama unaona mlango? Pia nini? Mama acha bwana.
Nilikupa dawa tu kidogo. Binadamu, acha tamaa yako, nenda kwa binadamu mwenzio. Mimi ndio naitwa Maimuna, mwenye dozi yangu. Si maiti niletee watu wenye shepu zao, wenye urefu wao, wanaume wenye vifua vyao.
Sawa. Sasa sikia, mimi na marafiki zangu hao wako watatu. Kuna mmoja Shaibu, kuna mwingine Manji, kuna mwingine anaitwa Mashaura. Hao warefu wana vifua lakini wana gono. Je, uko tayari uje kuwatibia magono yao? Niwalete? Wako speed hao?
Halamba ho, niletee tu asubuhi, naruka nao jini Maimuna, na nyimburika na nyimburika, na kwenda narudi kushoto na kata. Niletee. Haya, asubuhi nitawapa dozi.
Ujini wilaya Tanga lini? Kwani kwenu kuna tiba za UTI huko au gono? Lakini unajua nini? Sawa, mimi naenda kuwapata. Asante pia, japokuwa sijalizika. Nitakuja wakati mwingine. Bado sijapona nahisi.
Koma we, naelewa hiyo.
Maimuna anajijua hiyo.
Yeah, yeah. Oh, hey, yeah. Huyu mganga utamu kweli amebarikiwa, hakutumi mbuzi wala kutumi njiwa. Huyu mganga utamu wote tunamjua, tiba zake we unafanikiwa kwa matatizo ya uzazi, hata uwe mdanganyi, muone utamu, oh, utamu. Hata kama una kazi unasumbuka na maradhi.
Msemo bado upo. Kiubishiubishi.
Niambie mkuu.
Yaani hapa nilipo nimechoka mpaka akili yote imechoka.
Kivipi?
Kila nikienda mtaani, kila mwanamke anazungumzia utamu wa mume wake. Maana oh, mume wangu alitekenya hapa. Maana oh, mume wangu alishika hapa. Oh, kanishika kwenye chu. Yaani mtu ukishikwa hapa unaangalia unasisimka. Yaani nashangaa, oh, mimi nimepelekewa moto leo na mume wangu. Yaani nusu kuzimia. Jicho nimenyanyua, sasa nimelinyanyuaje? Kumbe ukipelekewa moto mtu unazimia. Kikubwa zaidi eti oh, mara mganga kicheche huyo anapita. Huyo kicheche. Sasa hao jamaa wanaita mimi kicheche. Washaniona na mwanamume au mimi sielewi. Na ukicheche gani labda? Yaani labda ndugu yangu nikuulize.
Ina maana mkuu, wewe ni bikira.
Hilo jibu. Mimi bikira bado kumebana pa. Bado kuyafunguka. Na umri wangu huu wote unaoona. Na mimi nataka raha hivyo. Naikosa.
Sasa mkuu, unapoendaga humu ndani kwenda kutoa dozi, ile raha inakuwa kuwa vipi?
Hivi kibishibishi. Kama mimi ningekuwa najisikia utamu haswa. Sio nikija ningefurahia kibishibishi, kibishibishi nimepata dozi, nimempelekea mtu moto kweli kweli, nimempelekea mtu kweli. Ushaniona nikiongea hivyo mimi? Ushaniona nikikuhadisia mapenzi ya kuwa nimetekenywa hapa. Nimetekenywa hapa. Yaani unanikumbusha machungu wewe. Usiongee mambo mengine ambayo huyajui. Kutoka yani usichana wangu mpaka sasa hivi sijui hata bwana yenyewe si yukoje. Sio na rangi gani, sio ana maumbile aina gani sijui. Mimi naona tu watoto pale wakioshaosha pale na mama zao ndo naona pale.
Sasa hatima yake itakuwaje mkuu?
Ngoja dawa yake iko jikoni huyu jini. Nitamkomesha tu. Asinifanye kama yeye ni mjanja zaidi. Mimi mwanadamu, mimi mwenyewe pia ni mjanja. Najua njia zangu. Wewe ngoja tu, nitafanya kitu ambacho nitamkomesha huyu jini.
Lakini mkuu, majini wana nguvu kuliko binadamu, unalitambua hilo?
Wewe subiri bwana. Si yupo kwenye mwili wangu mimi. Sio kwenye nyumba yangu. Wapo kwenye mwili wangu. Wewe utanisaidia.
Oa, unajua nini? Juzi mwanangu nilienda kwa mama yule. Oa, yule mama kweli ni fundi. Yaani nikikwambia kwamba fundi ni fundi kweli. Jaribu kuvuta picha kwanza. Maisha ambayo nilikuwa naishi mimi, nimeshazunguka kwa waganga kibao. Naagizwa tu nazi, kuku. Yaani kama hizo nazi na kuku au kuku sasa hivi ningekuwa namiliki banda la kuku. Na hizo nazi sasa hivi namiliki genge. Lakini kwenda kule mama tu kavua nguo, nimekula utamu na mambo matamu sasa hivi. Simu sasa hivi za kazi zinagongana baba. Hatari sana bwana.
Kweli?
Sasa mimi nikaongopea baba.
Bwana isije ikawa ujanja ujanja, kaa na biashara zake.
Unafikiri kwamba mwenyewe unaniona sasa hivi kidogo maisha yangu yamebadilika tofauti na mara ya kwanza, yote kwa sababu ya yule mama.
Super. Hivi unachokiongea unamaanisha au ni kama kawaida zako tuporojo tu za mtaani?
Sasa nazinguaje sasa? Yaani labda mimi nikuibie siri moja. Kuna waganga na waganguzi. Sasa yule mama ni mganguzi. Yaani shida yako ukipeleka pale inaisha.
Unajua Super, nadhani unajua fika kabisa matatizo ya shemeji yako nyumbani, na kila siku tunahangaika kwa waganga kutafuta tiba, lakini mpaka leo ni mapicha picha tu, hakuna cha maana kinachofanyika. Sasa kama huyo mganga kweli anatoa hizo tiba, na kwa uvumi ambao nimeusikia, tiba yake akitoa lazima akupe utamu, au wa kike au wa kiume, akupe utamu. Sasa najiuliza katika huyu mtoto wa kike huo utamu unapata vipi? Ndio hapo kwenye mashaka. Sasa mimi naonelea kitu kimoja kwenye swala la kumpeleka mke wangu, hapana, bora niende mimi mwenyewe. Kama utamu nipate mimi, kama dawa nipate mimi, mimi nikamtibie mke wangu ili mradi tuweze kupata mtoto.
Ndugu yangu bwana, jaribu kuelewa. Yule mama anatumia majini. Si unaelewa? Sio kwamba labda mimi huo utamu anavyonipa sio yeye mwenyewe. Yaani kipindi hicho anakuwa tayari washampanda. Ndugu yangu wewe. Yaani natamani. Yaani hata kama nijifanye kwamba sijapona niende tena. Oh, yule mama ni fundi. Wewe asikwambie mtu, mama fundi sana yule.
Kwa hiyo unataka mimi mke wangu aende kutembea na majini, ili mradi baadaye akishapata utamu wa majini anidharau mimi, si ndio?
Ni master. Peleke shemeji akapate matibabu. Mafanikio hayaji tu kirahisi rahisi.
Wewe huo boya, yaani katika vitu ambavyo siwezi kuvifanya ni kumpeleka mke wangu akapewe uoga na majini hata siku moja.
Huyu
Siwezi.
Sasa anataka mafanikio hivi eh?
unajua bwana, mimi naona tu imada tuiache kwa sababu
Sasa hivi.
mtu inabidi upate kile unachokiamini.
Siwezi.
Sawa.
Sawa kama uwezi, lakini hebu leteni story nyingine kwanza.
Yeah, yeah. Oh, oh, oh. Hey, yeah. Huyu mganga utamu kweli amebarikiwa, akutumi mbuzi wala akutumi njiwa. Huyu mganga utamu
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Kijambo.
Kusaidia nini?
Sisi hapa sisi tuna shida na mganga Kicheche, tumemkuta?
Mganga Kicheche nimemkuta, ila ana kazi kidogo.
Tulikuwa tuna shida naye.
Mlikuwa mna shida gani?
Tulikuwa tuna shida na dawa ya mvuto wa biashara.
Biashara gani?
Sisi unavyotuona hapa ndio biashara yenyewe.
Ina maana ni wadangaji.
Ndio.
Sasa nataka nikupeni interview kila mmoja na kwake, mnionyeshe jinsi gani mnavyodanga. Naanza na wewe bonge bonge. Natosha, natosha. Ah, Modo naye hapa njoo. Natosha. Kwa mchezo kama huu ambao mmeonyesha hapa, dawa mtapata.
Mwanangu mimi, mwanangu nahisi mwanangu sasa hivi ushakuwa mtu mzima, umeshakuwa sasa mwanangu. Yaani mwanangu wewe sasa hivi ni mkubwa, umenielewa vizuri? Ninamaanisha,
Ndiyo baba, nishakuwa.
umeona eh? Sasa mwanangu, nasema kwamba kama umeshakuwa mkubwa, kuna vitu nataka nikukabidhi vya kiutu uzima. Yaani wewe mwanangu usijione hivyo, unajiona kama una mwili mdogo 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 mdogo. Wewe ni mkubwa, wewe ni mfalme, tena mfalme East Africa. Sema ujitambui tu, sema utapokuwa mkubwa zaidi ndio utajitambua. Ah, kumbe mimi mfalme. Pale Mungu ataponichukua ghafla tu utajua wewe ni mfalme.
Unamaanisha nini?
Yeah. Namaanisha nini? Namaanisha nini hiyo? Maana hiyo nini nini? Sinamaanisha kwamba mwanangu umeshakuwa mkubwa, ushakuwa mfalme, unapewa vitu vya kiutu uzima. Ndio maana yake.
Au unataka kunirithisha akaunti za benki?
Nataka nikuridhishe vitu ambavyo kantabiki haifai. Yeah. Nataka nikupe vitu vikubwa, vitu hasa vitu kweli kweli, kwamba hata wakikuona kwamba yes, huyu mtoto wa fulani, wenyewe wanarudi nyuma za kweli, huyu mtoto wa fulani huyu kweli huyu kweli kakabidhiwa vitu na baba yake. Hey, tukabidhie vitu mwanangu vya kiutu uzima, una uenjoy katika maisha yako, East Africa, dunia nzima. Yeah. Basi baada ya kusema hayo mwanangu, naomba unitayarishie ugali na nyama ya kuku. Natoka kidogo, naenda kucheza bao, naenda kunywa kahawa pale. Unitayarishie ugali na kuku tena wa kienyeji, sio kuku wenu wao, sio kwa na baba na mama yatima. Umenielewa vizuri?
Ah, sawa.
Ila mwanangu, wewe mfalme, wewe ni mfalme. Kaa ufikirie vizuri, lakini wewe ni mfalme East Africa na dunia nzima. I'm telling you very serious, my daughter.
Baba.
Kalagabao nguka kudonyole na upuzi wako. Naenda kunywa kahawa mwanangu, nitayarishie kuku wa kienyeji. Au yatima achana nao. Sawa mama?
Niweke pilipili?
Utajua mwenyewe.
Tekela tuke ukae ukae, tekela tuke ukae ukae, nani kakojoa kilinge kinanuka.
Kuna mahembe, kuna mahembe.
Ya binadamu, mko na shida yenu naijua sana toka mnatoka. Nishaijua shida yenu ndogo sana kwangu. Nataka dawa ya mvuto. Nitawapa dawa nzuri sana, mtapata furushi mingi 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 sana, furushi mtapata. Mtapata mabwana mazuri zuri sana, mtapata matajiri, mtapata wasanii. Au mnataka mwende Ulaya? Naona na watoto wazuri wako hapa.
Yes.
Walichelewa wapi jamani kuja kwenye kiringe changu? Wape dawa, wape dawa. Sasa hiyo dawa ndogo sana, nachukua dawa naweka kwenye zakari yangu, nikishaweka nakuja kiingia kwa bibi yenu.
Mkulungwa, kwa nini usipande kwenye kichwa changu? Kisha mimi nikawape hiyo dawa, nitawapelekea moto si kitoto.
Binadamu uko na tamaa sana binadamu, unataka ingia kwenye vitu vyangu mimi binadamu. Huo ni toto nzuri sana hii binadamu, una mamlaka hayo, hata kiti hamna mamlaka hayo tena. Mamlaka mimi nimetoka ujinini. Kazi yako moja sana ya binadamu, wapeleke kichumba chetu cha maangamizi kile. Nataka niwapelekee moto, si wa kitoto. Hapa nilipo na ugwadu kinataka nijiandae kula kifurushi kile, nipeleke moto watoto, si wa kitoto hao watoto.
Twendeni.
Yeah. Oh. Hey, yeah. Huyu mganga utamu kweli amebarikiwa, hakutumi mbuzi wala kutumi njiwa. Huyu mganga utamu wote tunamjua, tiba zake we unafanikiwa kwa matatizo ya uzazi, hata uwe mna
Karibuni sana,
muone utamu, oh utamu.
msubirini maalim anakuja.
Hata kama una kazi unasumbuka na maradhi, muone utamu, oh utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu.
Ni kweli Kai, shoga yangu. Unajua mimi najiuliza, huyu mganga mwanamke na sisi wanawake, haya bwana, tufanyaje? Au si ndo masuala ya mapenzi ya jinsia moja tena? Shoga yangu, mimi mwenyewe sijui, maana anavyosifika huko mtaani.
Bado nina kumbukumbu. Juzi sijui jana ile jana tuseme nilikuja pale ofisini kwenu pale Kilingeni. Nilikukuta wewe unasaidia fundi, eti saidia fundi? Ah, saidia mganga mponda dawa. Si ndio wewe?
Ndio mimi hapa.
Ah, ama kweli macho yangu hajazeeka. Wewe bwana mkubwa unajifaidi kwa yule tandamu. Maana yake yule tandamu mie aliniambia bwana njoo ufanye dawa huku, dawa yenyewe ndio ile. Nikahangaika naye jasho kanitoka mpaka ya kwapa, kikwapa kinatoa harufu kutoka pale mpaka nafika nyumbani. Sasa najaribu kujiuliza wewe saidia fundi utakuwa unakula vitu vyako mara ngapi? Unajifaidi mara ngapi? Kama mimi nimekuja mara moja nimekula vile na nimeenjoy. Wewe je, ule pale karibu, si unajifedelea tu jamani?
Elewa kitu kimoja yani. Sijamtunga anajua kata. Umeelewa vizuri eh? Yaani pale mimi sijibwagi kabisa yani. Mimi mwenyewe natamani sana kujibwaga pale. Sema nini? Ikifikia kipindi ambacho mimi nataka nipande pale juu, mzee yupo analala. Kuna masharti magumu sana pale yani.
He? Ah, jamani, uongo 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 uongo, huo ni uongo. Uongo babangu. Wewe kwa umri huo, kwa akili zangu timamu mimi unaona mimi mtoto mdogo eh. Sikia nikwambie babangu, hakuna hata mganga mmoja anamchukua saidia mganga hajaanza kuumwa. Huyo msaidia mganga anaanza kuumwa, anatibiwa na huyo mganga, ndio siku sasa mimi nataka nikusaidie na wewe, basi akaa pale usaidie kuponda dawa, ndio mnakuaga hivyo. Wewe ushawahi pale, usitaki kunidanganya mie wewe, kujifanyia eti mtungi unalala na kuaje bwana. Eti jagu hapa ni mtungi, uongo huo kaka. Haya, anyway, uwai usiwai utajua wewe. Ila mimi nataka nikupe taarifa moja tu, mwambie yule mganga, mie mwenzake nitakuwa nakuja pale kutwa mara tatu kama vile naumwa malaria, kama dozi ya malaria ninavyomeza. Ushanielewa sijui eh? Kwa hiyo mimi mwambie ninaumwa dodoki maeneo haya hapa. Na dodoki linapita. Dodoki hili bila shaka jini nimetupiwa kwenye huu mguu wa kushoto. Wa kushoto kulia, wa kulia. Umeelewa sijui babangu eh? Kwa hiyo nitakuwa nakuja pale muda wote. Mwambie mimi ni wake, mteja wake wa kudumu. Umeelewa? Eh? Nimempenda yule kwa sababu katika hii dunia waganga kama wale wako wawili tu. Kuna yeye na Ambaruti. Nakwambia mimi Ambaruti anakutibu vizuri. Ukitaka tiba yoyote ile unapata tiba kwa Ambaruti. Huwezi kukosa pale kupona. Mimi nakwambia. Umeelewa? Haya basi.
Karibu sana. Masaa 24 njoo tu pale. Njoo pige vitu, jibaraguse, sepa.
Haya basi.
Haina shida yani.
Mzee ananidanganya, mzee hawezi kuacha zigo kama lile. Uongo huo. Mzee ana matega wanapendaga hao.
Mganga utamu, utamu, mganga utamu.
Sasa kwa pilipili hapo kanikomesha.
Kwani umelazimishwa?
Tafanyaje sasa?
Shoga yangu, yule mganga mimi nimemuelewa. Kitu cha kwanza sasa kilichonishangaza mimi kutoka kwenye maumbile ya kike kuja kwenye maumbile ya kiume, katupelekea moto. Yule jini anajua. Alafu kitu cha pili, dawa yake ile nzuri inashika hatari. Mimi pale sasa hivi ninapofanya mambo yangu, anatoka huyu anaingia huyu, wateja kama wote
We.
mpaka wengine na wakataa mimi, shoga yangu. Hatari yule mganga ana mbingu yake.
Sema unajua nini? Tukumbuke na kujimekimeki, si unajua tena. Mimi kwanza humu ndani nataka nijaze vitu. Hey, yaani nataka nijaze vitu humu ndani.
Huko ndo kudanga kwa faida.
Nisije nikafa sina chochote.
Tukiwa tunadanga tuwe tunajua kuweka za kutuuzia.
Lakini shogangu, bora ukimwi kuliko mimba. Yaani bora ukimwi kuliko mimba, maana sasa huyo mtoto utaacha kazi uanze kumlea yeye.
Mi bora nipate hiyo mimba kuliko kupata ukimwi. Nadanga huku najua kuna mwanangu, siku nikifa anakuwepo wa kunililia. Na pia sasa hivi tumeenda kisasa, unakuja kudanga, mtoto yuko nyumbani na dada wa kazi. Sasa kinachokushinda hapo kipi?
Sema kweli, lakini utamwambia babake nani? Lakini shoga yangu, dawa zipo.
Dawa zipo, mtu unameza dawa unaendelea na kazi, lakini huyo mtoto itabidi ukae chini uanze kumlea, uache kazi.
Hizo dawa unadhani mwili utakuwa kama jinsi ulivyo? Utanyodoroka kama vile nakuona. Na siku nikapata hiyo mimba, sijui mtoto atakuwa wa nani, shoga yangu.
Si utamlea, tutaambia baba amekufa.
Maana mtoto anakuwa na mababa wengi, kaweka mwingine wanakuza wengine. Shughuli.
Mkuu, samahani sana, naomba unitie jini Maimuna, maana jana nahisi nilijua na wachawi. Nimeamka asubuhi, viungo vyangu vyote havina nguvu. Nakuomba kwa hilo mkuu.
Wewe kibishibishi wewe. Wewe Maimuna si utamsumbua bure jamaa yangu. Wewe una chochote, una lolote. Hapo ulipo una upiru. Si useme tu. Naniogopea nini sasa mimi? Wewe shida yako wewe na mimi pia ninayo. Hapa nilipo nina upiru, kunyanyuka kwenyewe siwezi. Haya niambie, nikusaidie wewe na mimi nijiache? Wewe kuweza? Sikia kibishibishi. Tupange kitu kimoja. Dili kubwa hilo. Akija hapa mteja wa kiume, mimi nitafanya kama nimepandisha. Nitaanza, awe mama we, ingekuwa unasemaje? Mwenzio unalala chini, unasema mke wangu kitandani, nikilala kitandani, kila mtu ana upiru wake. Hapo naishi hapo. Mimi hapo sipandishi baba. Najizuia. Namba jini tulia. Nataka nikale mzigo wangu. Nataka nini nikapige upiru. Hapo ishakuwa kifurushi changu nimejaa tele. Sasa nikishaenda kwenye maangamizi, nikirudi nitakufanyia mpango wewe. Akija tu mteja wa kike, mbona hiyo issue yako? Mimi nakupeleka wewe. Tunaimba tena. Nge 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 nga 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 nga. Unasema jini ndo anaimba hivyo. Nge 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 nga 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 nga. Kale mzigo baba. Nakupa na kifurushi changu, unaenda kupiga yako. Unaenda kujipigilia. Mambo yameisha. Shida ya nini? Oh, mimi mchawi, oh nimeota. Umeota wapi kibishibishi? Mimi nakujua bwana.
Bwana mkuu, kama mchezo wa karata. Mkuu umelamba dume la kopa.
Siku hiyo mimi nitaficha Maimuna. Anakuja sitaki, usije. Mpaka vitu vieleweke.
Sasa mkuu, kumsubiri mteja wa kike aje kunishughulikia mimi na kumsubiri mteja wa kiume aje kukushughulikia wewe, hatuna haja na hatuna ahadi na wateja mkuu. La msingi na la sekondari mkuu, tukamalizane mkuu, nikupelekee moto kisawasawa na mimi unipelekee moto kisawasawa, tukamalize vifurushi vyetu mkuu. Serious. Maana wewe una upiu na mimi na upiu. Leo tumalize show leo.
Taani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananishwa yani lazima uchachao. Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alika kwa bato tatu asale. Taani kwetu kuna mganga utamu, nagawa uroda yani uishiwi hamu ya baguilikana kupa vitu adimu, na kikupa utamu lazima udate. Oh, oh. Wanamwita mganga, mganga utamu, atakina zwala kuku kwenye tiba zake. Wanamwita mganga, mganga utamu, mganga anapenda ngono ndo tabia yake. Wanamwita mganga, mganga utamu, anapeleka moto kwa jinsia zote. Wanamwita mganga, mganga utamu, na mganga anatibu kweli, na mganga siyo tapeli. Mganga utamu yo, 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 mganga utamu yo.
Vipi tena? Mbona umekiuka makubaliano tuliyokubaliana?
Umesema akija mteja wa kiume unakwenda kufanya naye show. Vipi umeenda kumpa Maimuna?
Sasa jamaa yangu, hata kama ingekuwa na upwiru wa kiasi gani, sio kile kifuko kama mfuko wa nani wa nyuki bwana, nitaenda nao wapi kama ana kiba tumbo jamani. Unaona hata huruma jamaa yangu. Yaani mimi mara ya kwanza tu niende na ile fuko la nyuki nilipeleke wapi? Hata kama je nimezidiwa. Ah, usinikosee sana jamaa yangu. Acha tu Maimuna apige vyake, lakini sasa hivi mteja mwingine ambao mwenye six pack zake, mwenye muonekano wake, baba ambao ameenda shule, mimi naenda naye kama kawaida. Yule yule achana naye bwana. Au unaonaje jamaa yangu?
Sawa, lakini iko vice versa.
Ah, wewe usijali. Hauwezi kuchelewa, najua wewe shida yako ni nini. Ngoja kwa mkuu wako nipate raha zangu. Afu wewe utaendelea. Endelea na shughuli zako. Kinyamkela, genda genda kumwenu, genda kinyamkela, genda genda kumwenu.
Ndagenda mwenendo
Kinyamkela ngu mama, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela, genda genda kumwenu.
edibwela odibwela odibwela genda genda
Kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela ngu mama, kinyamkela agibwela.
edibwenda ndagenda.
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini. Nataka nipelekewe moto siku ya leo. Nimeamua mimi jini. Haya, niambie kijana, nini shida yako?
Kwanza nishukuru kwa kuja hapa, lakini pia mimi nina shida kweli, tena kubwa tu. Na shida yangu kubwa zaidi, kila ninapokuwa na mwanamke haipiti miezi miwili kuwa tumeshaachana. Sijajua nini tatizo. Kwa hiyo nahisi kwamba nina mikosi au nuksi. Kwa ndio maana nimefika hapa ili niweze kutatua hilo tatizo, nisafishe nyota.
Usijali. Huyo mwanamke anawezaje kukuacha mwanamume mzuri kama wewe? Mwanamume mwenye miraba yako yote minne. Ataanzaje? Mwanamume mzuri wewe, umeumbika wewe. Sasa mimi nataka nikakupelekee moto, si wa kitoto. Hiyo shida yako itakuwa imekwisha kabisa.
Mkuu, ina maana kwamba kijana umemwelewa sana huyo.
Mimi sio kiti, mimi ni jini.
Ana maana ya kwamba akakupelekee moto, ila tiba utapata na utamu utapata.
Naona kama nichanganya. Huyu unasema ni jini, iweje nipelekee moto mimi?
Usijali kijana, sina maana hiyo, nina maana nitakupa utamu
Ina maana kwamba kufanya hivyo makitiba yangu wewe itakuwa nimepata, sio hivyo?
kabisa, usio na shaka.
Sawa.
Taani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananishwa yani lazima uchachao. Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alika kwa bato tatu asale. Taani kwetu kuna mganga utamu, nagawa uroda yani uishiwi hamu ya baguilikana kupa vitu adimu, na kikupa utamu lazima udate. Oh, oh. Wanamwita mganga, mganga utamu, atakina swala kuku kwenye tiba zake. Wanamwita mganga, mganga utamu, mganga anapenda ngono ndo tabia yake. Wanamwita mganga, mganga utamu, Anapeleka moto kwa jinsia zote, wanamwita mganga, mganga utamu, na mganga anatibu kweli, na mganga siyo tapeli. Mganga utamu yo, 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 mganga utamu yo.
Mbona sielewi?
Ya binadamu wabaya sana binadamu. Binadamu wako na tamaa mingi mingi binadamu. Anataka chukua utamu wangu binadamu. Kiti yangu iko na tamaa. Anataka nyumburika kiti.
Sielewi kwa sababu nimefika, nimepokelewa na kuniambia yeye ni jini. Inakuwaje sasa useme binadamu kwamba ni wabaya?
Ile tapeli sana kiti yangu. Pale poko na mvulana wewe. Akasema pana, anataka nyumburika. Anataka kufanana na jini. Asingekupa dawa. Ungetoa utamu wa bure kwa kiti. Mimi ndio naitwa Maimuna. Jini mwenye natoa dawa yangu. Hapa nilipo. Nataka nipelekewe moto na kijana wewe. Nikupe dawa yangu nzuri nzuri sana. Ile dawa yenyewe ya ujinini na kupendelea leo. Yaani leo wewe binadamu wewe. Ngoja nikomeshe kiti yangu. Ngoja nichukue kila kitu kwako. Maimuna mimi. Napenda sana binadamu.
Taani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananishwa yani lazima uchachao. Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alika kwa batoto.
Boom! Habari tunazo. Kiukweli kabisa Bwana Saidi Mzuri, taarifa zako mtaani zimekuwa kubwa sana. Kila mmoja anajua shughuli yako unaoifanya, anasema kwamba Mzuri jamani anauza biashara nzuri. Na mimi jana tu kuna msambo anda nilikuwa nimeugumia, nimeupata kwenye 18. Yule mama nikahangaika nalo, lakini mwisho wa siku kama vile uwanjani. Dakika 5 tu nikaomba sabu kwa refa. Refa akaniweka mapumziko. Akasema wewe hauna pumzi. Nikasema mimi mazoezi ya gym sijawahi kuyafanya. Akaniambia wewe nenda hata kwa dada Angel yule mwenye mapumbavu yule mwanamke kama mwanaume. Ushaelewa? Nikasema nikafanye nini kule? Lakini baada ya kufanya uchunguzi wangu nikaambiwa mbona Mzuri anavyo vitu vinavyoweza kuongeza nguvu jamani. Nikasema kuna haja ya kumfuata kwa sababu Mzuri nimesoma naye mie kindagate kutoka shule ya msingi mpaka tunafika sekondari. Nikasema naweza kanisaidia kwenye hili. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kupata msaada. Sisi tutakuwa umenielewa hapo kidogo ndugu yangu.
Babu, unazunguka sana kona nyingi. Nyosha maelezo.
Lazima nikuje kunje kwa sababu mambo yenyewe sio ya kawaida, mambo ya aibu. Maanake mwanaume ukaenda kuchukua vitu kama hivyo nao jambo la aibu, lakini ni ujasiri. Ili tupate heshima wanaume lazima tupate ujasiri wa hivi. Sasa sijajua wewe mwenzangu unapata Kongo, si unapatia wapi hilo fumbi? Umenielewa eh? Ah, wewe muelewa sana.
Hii namba moja, mpako kidogo tu.
Sawa.
Unapaka kidogo tu, lete hela bwana.
Hela shilingi ngapi?
Huwaga nauza 10,000, lakini kwa wewe nipe 5,000, si mshikaji wangu.
Ah, kwa sababu tumesoma wote eh? Ah, sawa mjinga mimi.
Wewe mwana.
Mambo yasiwe mengi bwana. Mimi nina shida nayo, nataka nikamkomeshe mtu.
Ya.
Lakini si walipata bure tu Kongo kwa kwenda na laba hii. Linajaja kwenye laba na kuja kungutia Dar es Salaam.
Babu, hiyo paka kidogo tu. Kianza ganzi toa, hiyo grade 1. Hiyo ndio ilomtumia Samata kumtibu hiyo.
Kumbe hii Samata anaitumia hii.
Samata hivyo kwa mazembe ndio imemtibu mguu, hii dawa ya ganzi.
Ah, unichanganya nganya naye tumia kama mimi nataka kutumia.
Paka kidogo, hii namba moja babu. Mpako kidogo, kilemba si unacho?
Mimi nikajua sindano, kumbe mambo haya kama gogoro. Kilemba ninacho, ikisiki hapa.
Sio kilemba hicho.
Hii unatia kidogo tu na kinailoni, unapaka na kinailoni kidogo tu.
Jamani, mnasema kufunga vilemba. Sasa kwa nini msingesema kufunga manailoni?
Tunatumia slogan nzuri, kile kinailoni chepesi, mate kidogo paka kilemba
Basi sawa kaka, nashukuru.
kidogo, namba moja hiyo.
Ah, nishakuelewa. Samahani kidogo kaka. Mimi nilikuwa naomba nikupe ushauri. Hii biashara kuchukua 5,000 5,000 inawezekana usipate hela nyingi. Kama hii inaweka ganzi, mfano ungeenda pale tena hospitali ungekutana na madokta. Alafu madokta ungezungumza nao. Jamani mimi nina mkongo, huo mkongo unaweka ganzi kwenye mwili. Sidhani kama sindano zingetumika kwa sababu mimi naogopa kuchoma sindano kaka.
Babu, hiyo ni kwa ajili ya mambo yetu tu. Tena zingatia kidogo tu, ikianza ganzi tunawa.
Kumbe inatumika kule tu, sio kwenye mambo ya kutoa.
Mambo yetu tu
Ah, najua iko paka mimate. Eh?
kidogo, zingatia.
Basi nimekuelewa kaka tena basi nimekuelewa, hela nitoe unanipokea. Tu kazi anayo mbona yule? Yule jini mpaka ataongea mwenyewe leo kama bubu ataongea. Let's go.
Taani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananishwa yani lazima uchachao. Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alika kwa bato tatu asale. Taani kwetu kuna mganga
Wewe ange kiubishiubishi, tunacheka kama mazuri, lakini hili ni tatizo sana.
Mimi nilikwambia majini wana nguvu kuliko sisi wanadamu. Mipango tulioipanga wameivuruga.
Haya majini yako kwenye kichwa changu na yako kwenye mwili wangu mimi. Ipo siku tu nitayashinda na tutafanya mipango yetu. Watakuja watu hapa, tutakula upwiru kama tuna akili nzuri. Utawapelekea moto na mimi nitawapelekea moto. Nitapata utamu na utapata utamu. Shida ipo, sina wasiwasi.
Sawa, ila mimi langu jicho kazi yake ni kuona. Nitahakikisha niangalie mpaka mwisho mchezo.
Haya, na mimi langu.
Shoga. Mambo fresh.
Poa.
Hivi mguu unajua nilikuwa nakuja kwako.
Ungechelewa tu usingenikuta.
Wapi tena?
Nenda zangu huko, kuna bwana kanipigia simu. Yaani kama mlinzi leo yuko lindoni.
Kwa hiyo leo hauji mawindoni?
Huko leo sitokei. Maana bwana anataka usiku mzima, yaani tunakesha.
Naona sasa hivi mwenzangu mambo mwake mwake.
Kama unavyonijua.
Basi sawa, acha niende zangu dukani.
Poa, tutawasiliana.
Haya bana.
Haya, bye.
Bye. Mwenzangu kweli sasa hivi mganga anajua. Maana soko wateja tunawapata sasa hivi.
Kijana,
Ndio.
shida yako imekwisha.
Asante mganga.
Nitakupatia dawa, utaitumia ndani ya siku 3, matatizo yako yote yatakuwa yamekwisha.
Asante, nashukuru mganga. Asante sana. Sababu mimi shida yangu ilikuwa ni kufanyiwa tiba. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Habari yako?
Salama.
Nini hiki?
Mkuu, nimeamua kuchinja kuku.
Wewe kaka ndio umeleta huyu kuku?
Ndio. Nileta kwa mganga ili anifanyie tiba.
Wewe kiubishi ubishi. Toka lini tunatibia kutumia huyu kuku?
Mkuu, waganga wenzetu kila siku wanakula kuku na wali nazi, kwa sababu wanaagiza kuku na nazi.
Sisi kwetu tiba yetu msingi kiuno na utamu wenyewe basi wanafaidi majina. Sasa mimi nikaamua kujiongeza, nikaagiza kuku kwa sababu na hamu ya kuku mkuu.
Sikiliza wewe, tamaa zako zitakuponza. Ole wako siku nyingine urudie tena. Kaka, huyu tapeli tu. Mimi ndo naitwa mganga Kicheche. Mimi natoa utamu, unafanikiwa. Achana na huyo hapo, tapeli mkubwa. Twende nikakupe dawa.
Utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu.
Yaani umeamua kulifuata mpaka huko kitandani, si ndio?
Ndio maana yake.
Wewe mchawi wewe, kuna jambo litakukuta wewe mchawi wewe, utakufa kiuno wazi wewe. Hivi kwa nini unanitafuta sana wewe eh?
Mimi mchawi kweli. Sio mchawi kelele baba, mimi mchawi kweli. Najulikana East Africa na dunia nzima, mimi ndo mchawi. Unajifanya wewe mchawi. Si mimi mganga wa kienyeji, wewe mganga wa kienyeji wewe. Eti mimi mganga, nikimaliza kukupa raha duniani basi nakupa raha duniani. Ukipona tu nakupa raha duniani. Unatoa raha duniani. Unatuharibia maisha. Unatuharibia maisha yetu Tanzania hapa. Kwa raha zetu. Tunashinda kutawala eti wewe mganga. Wewe mganga utakuwa wewe. Haya nimekuja sasa unipe raha duniani. Hanipe utamu wako. Si unatoa utamu wewe? Hawezi unatoa utamu. Hatoa utamu sasa.
Kwa hiyo unataka utamu, si ndio? Wewe ndio unataka utamu wa mganga, si ndio? Eh, njoo chukue. Njoo chukue kama mwanamume kweli.
Okay, haya, paka mafuta hayo. Kilainishi, chukua kilainishi. Lainisha kila kitu, kuwa tayari. Ukiwa tayari afu niambie. Nije nikupe utamu. Sio nifanya kutoa utamu, unatoa utamu. Nikupe mtoto kizalamu. Na mimi una uzazi. Mimi kuzaliwa nao, uone sasa. Paka kilainishi, weka kilainishi. Nikupe utamu uone bado kama hujalialia wewe dunia hii. Utalialia mpaka watu wako nje napiga chapu watakusikia jamani Kingwendu. Kingwendu unaniwa. Sio unatoa utamu wewe. Paka kilainishi tu nikupe la duniani.
Aha. Kwa hiyo na wewe umejiandaa, si ndivyo? Haya, njoo chukue utamu. Wewe si mchawi kweli? Njoo chukue utamu.
Wewe usinitishe wewe. Nakuja. Mtume. Nacheka wewe nije mtume. Mama yangu. Mtume.
Mtume nacheka kama mazuri. Aya ya kuolewa, kuolewa, aya ya kuolewa, kurudi nyumbani kutembea, kwa heri kaka mchawi kuonana majaliwa.
Kuna wazimu. Usinitegua.
Aya yanaolewa wewe, anaolewa. Katika, katika, katika.
Kuna wazimu. Nenda zako.
Nimepata burudani kwa kweli.
Shagani ya.
Halo. Milioni 10 ya nini? Milioni 10 ya nini sasa hapo? Hiyo sipokei. Hivyo vitu hapo Muhimbili tunavipata kwa shida sana. Siwezi kupokea, nakupa kodi. Mpaka nifungue kodi bwana. Wewe unaelewa, tukikutana wenyewe tajenga. Hayo safi. 20. 20. Sawa sawa. Pale yuko mtu mimi nadili naye pale. Tunapata. Hawa umri gani?
Haya haya, hamna shida, hamna shida. Usifunguke sana bwana. Usiende mbali, nimekuelewa mkubwa. Oho, naniletea mambo ya Pacome Zouzoua na Kibudeni Sinani mkali. Hayo tabishana hadi asubuhi hiyo. Miti mkibudi. Mimi ndo hao hao. Mnasema timu yetu mbovu, alafu kipindi cha kusajili mnanunua wachezaji wetu. Nyewe wajanja nyie, mtego huo, chondo toni hiyo. Oh, Simba mbovu, Simba mbovu. Mda kusajili wote wachezaji wetu mnawataka. Tumewashtukia. Utani wa Simba na Yanga huo. Wanaambia mashabiki wao, mashabiki wetu wachezaji wao wabovu hawana kitu, alafu kwenye kusajili wanawataka hao hao. Hii ligi naiishi.
Mume wangu, nilikuwa nataka twende ndani tukaongee kidogo.
Tuongee tu hapa hapa jamani, tumelala wote usiku kucha, mazungumzo ya exercise ndio nimetoka nje tena unirudishe ndani. Chukua kiti, kaa hapa tuongee. Kaa hapa. Hapa. Sogea hapa. Kaa hapo tuongee.
Ya babu ilika wanamwita chaote, akikupa utamu lazima unase.
Yaani wanaume wengine bwana. Yaani mtoto tu kuhangaika kote nilikohangaika lakini wapi?
Emi, yaani mimi mwenyewe najishangaa sana. Sivyo nilivyo hivi mimi. Maana mimi mwanamume lijali na uwezo wa kumpelekea mwanamke moto mpaka akasema kwamba hiki ni nini. Lakini ni emergency tu imetokea Emi.
Eti Emi. Sikiza nikwambie baba. Nimeshachoka na porojo zako, sawa eh? Hapa cha msingi na cha sekondari naona unanipotezea muda wangu. Beba nguo zako uondoke. Sawa?
Emi, naomba nafasi ya mwisho. Maana kutenda kosa si kosa, bali kosa kurudia kosa. Naamini kwa sasa sitoweza kucheza makida makida katika nyaya za umeme.
Mimi tena nikupewe tena nafasi ya mwisho. Bwana we, tunapotezeana muda. Beba nguo zako uondoke. Sawa? Maana nina wateja wengi ambao wananisubiri. Tunaelewana baba eh? Kwanza umenipotezea sana muda wangu mimi. Beba nguo zako baba.
Sawa, nimekuelewa Emi, lakini kumbuka nimekupa shilingi 20,000. Kwa kuwa hili tendo halijafanyika, naomba basi nirudishe shilingi 10,000 ili na mimi nipate kujipoza machungu.
Haya.
Mume wangu, kiukweli mimi hili swali linaniumiza kichwa sana. Hivi mume wangu, kweli mimba ya sita hii, kila siku inatoka mimba, kila siku inatoka mimba. Mi sio siri mume wangu, hili swala linaniumiza sana.
Sasa mke wangu, linakuumiza swala mipango ya Mungu. Hivi swala la ujauzito ni la Mwenyezi Mungu, sio letu hilo. Mie nina mamlaka gani kuzuia ujauzito usitoke? Kama ujauzito unatoka, hujui Mungu anakunusuru na kitu gani? Kuna watu wamezaa panyarudi, kuna watu wamezaa majambazi, wezi, makatili. Kwa hiyo hujui sababu ya msingi Mwenyezi Mungu kukataa kiumbe chake kisije duniani.
Ingekuwa mie na yeye tunainywa pitu au mwarobaini itoke hapo kweli, lakini inatoka yenyewe katika mipango bila kutarajia. Mungu hajakitaka hicho kiumbe, akikitaka hata unywe nini, mtoto anazaliwa tu.
Mume wangu kila siku mimi tu kweli eh? Ukiangalia mi sio siri, na wasiwasi na hawa majirani zetu hapa.
Hapana, hapana, hiyo ni shiriki tena mbaya. Hakuna kitu kibaya kama kuhisi unarogwa. Mungu hapendi. Mungu amekataza ushirikina, kuhisi mtu unafanyiwa uchawi hali ya kuwa ufanyiwe uchawi. Mungu mwenyewe hataki mambo ya kushiriki shiriki mambo ya ushirikina.
Lakini mimi mume wangu kila siku mimi kwa kweli mimi ninashindwa kuvumilia, hata maisha zangu unahisi yaani wananisema vibaya.
Hakuna kukusema, kwa sababu huo ujauzito ukifika muda wake utazaa. Ukiona ujauzito umetoka, basi jua muda wake bado. Unanielewa?
Mimi hainiingia akilini.
Ikuingia akilini, ondoka bwana, nitakutandika sasa hivi hapa. Usiniambie mambo haikuingia akilini. Ondoka kafanye shughuli zako. Usiniletee mambo ya kukufuru, mambo ya kumkufuru Mungu siyataki mie. Usiniambie mambo yako ya kijinga bwana. Kapumzike huko. Wewe unajifanya ndio una uchungu na watoto kuliko mie. Mie umro sina mtoto hata mmoja. Wewe mwenzangu tayari kijana, mie maji ya jioni haya. Sijabahatika kupata mtoto na wala silalamiki. Haya, nani ana uchungu kati ya mie na wewe? Ukifika muda wako wa kuzaa utazaa tu. Wewe vipi bwana wewe? Leta mambo ya kijinga bwana.
Unasemaje? Yaani mimi nikupe 10,000 wewe. Sikiliza nikwambie, kwanza umenichosha, umenitoa jasho mtoto wa watu, afu hamna chochote kilichotokea. Sasa sikiliza, hii hela ulionipa hii, yaani ni kama fidia tu. Sijui umeelewa? Beba nguo zako uondoke. Sikupe 10,000 wala sikupe 20,000. Beba nguo zako uondoke kabla sijakupigia kelele za mwizi. Chefu, beba nguo zako. Chapu. Unamwangalia nani? Uondoke.
Wewe kiubishi ubishi wewe. Mbona umechelewa leo? Hadi naandaa mimi jamani hivi vitu. Kweli?
Mkuu, nilitaka nikupigie simu lakini nikaona si vyema, nikaamua nije kwa miguu yangu. Kiufupi, nimekuja kuacha kazi rasmi leo, maana haya majini yameshaniharibu. Nimetumia gharama shilingi 20,000 kumpa mwanamke kwa ajili ya kufanya mapenzi, lakini nilikuwa hapa ni mtungi. Kila nikifanyizwa, kila nikitekenywa, kila nikifanyiwa hila zote, mtoto wa kike kajitahidi kufanya kila mambo, lakini nilikuwa hata kustuka stuki, wakati mimi sio kawaida yangu, yote kutokana na majini. Kwa staili hii, mimi kuanzia sasa hivi naacha kazi. Stop.
Kiubishi ubishi. Hii kazi kama wito. Usidanganye kwamba utatoka hivi hivi. Hapana. Hii kazi kama utasubutu kutoka vile ambavyo unataka, hayo majini leo unasema jogoo pale mtungi, utapata shida kubwa sana. Mimi mwenyewe sio kama napenda, sipende hapa nilipo. Nina shida zangu kibao pia. Shida yako wewe ndio shida yangu mimi. Lakini navumilia kwa kuwa mimi hiyo ni wito. Tumekuja kuwahudumia wateja. Acha tamaa. Acha kwanza tuwahudumie wateja. Majini wakifurahi, tutafanya. Wataturuhusu wazee au lasha, watatumia huduma, si wenyewe si binadamu. Yakishindikana tutajua wenyewe njia gani tutatumia. Ila hilo swala la kuacha kazi, acha.
Sitaki tena kusikia kama mimi mkuu wako.
Sawa mkuu, nimekuelewa, ila mvumilivu hula mbivu. Zikizidi sana kukaa sana, uwaga zinaoza. Nikiona ndizi zangu zinakaribia kuoza, mimi naacha kazi, sijali majini, sijali chochote, liwalo na liwe.
Wewe wajui majini. Acha kujidanganya. Na mimi nakufahamu vizuri sana. Acha tamaa zako, na ndio hizo zinazokuponza. Sawa? Hebu sikiliza. Wewe tuendelee na kazi zetu kama kawaida. Tushaitwa na majini, tutumikie. Au vipi?
Sawa mkuu.
Ah, njegere huyo, njegere huyo we, kabishi yako jamani, Nataka majini yetu jamani. Ya. Kazi ya mganga bwana. Au hapo vipi?
Hapo sawa.
Ya binadamu mbaya sana ya binadamu. Binadamu kuja huku kwa shida nyingine binadamu. Fanya mambo gani binadamu? Mimi natoa dawa, wewe fanya mambo makubwa sana binadamu. Unapelekea moto mimi binadamu. Umiza sana mimi binadamu. Binadamu mbaya sana wewe. Binadamu mbaya sana wewe. Yaani unachimba mimi kama unachimba miogo binadamu. Kama kuwa mpenda ile chakula yenu ile miazi ile ndio unachimba mimi. Binadamu wewe. Utapata kitu kubwa sana binadamu wewe.
Nilisikia sana habari zako mganga Kicheche. Wewe ulikuwa unakutana na mbugila mbugila, watu wasiokula wakashiba, ama kama wakila wanakula chipsi mayai, hawawezi wakatoa show ile ngingingi. Huo moto niliokupelekea, yani hiyo kama advertise, bado picha kamili. Si tunakula ugali wa muhogo, tunakula dona, tunakula kitunguu na maganda yake. Ndimu ile si tunaitafuna na uchungu wake kwa maganda yake. Lazima tuwe ujii.
Hujui jini mimi? Hujui jini mimi? Hii sio kiti. Hii umechokoza ngoma ya jini wewe. Umechokoza ngoma ya jini, utaweza cheza ngoma ya jini ya binadamu? Chokoza sana jini wewe. Mimi nina familia kubwa kule, majini kubwa kubwa nyingi sana. Utakuja adhibiwa wewe binadamu kwa tamaa yako ya mkomo kuweka huku kwangu wewe. Enda huko itia huko, acha binadamu.
Sikia mganga, hutaki kuwa na hasira, vitu vya kawaida hivyo kwenye maisha.
Huyu sio kiti yangu hii binadamu. Ya binadamu itia saidizi yangu kuja hapa. Saidizi, leta watu gani wengine hawa? Watu hapana taka dawa, watu kuja fanya mambo yao.
Baba vipi? Mtaalamu yupo? Msambwanda? Mama Inye yupo? Mganga bonge bonge jeupe? No Kalolaiti yule mwenyewe natural. Wewe katoka kutibiwa inaonekana hajakula chochote mjinga. Toka wewe nenda zako, kuna watu na tiba zetu sie. Hodi mganga. Nimekuja kwako mganga. Kimya. Hodi mganga. Nimekuja kwako mganga. Usije kuniambia hapa ndani hakuna mtu. Sasa huyu bwana mkubwa katokea huku, imekuwaje? Halafu ana kijasho cha kifuani. Bwana mkubwa alikuwa na vinyusi vyake viwili mwenyewe vya akiba viko kifuani pale. Vingetoka vile angekuwa demu wake ya Mungu, lakini Ana vinyusi vya kifua. Wenyewe
Binadamu wabaya sana, amenipelekea moto.
Vipi? Kakupelekea moto?
Hey, binadamu yule mbaya sana. Hapana tena wateja kama wale, hapana tena, mimi taka tena wateja wale. Fanya kazi yako msaidizi. Pepea, zidisha yale binadamu, zidisha binadamu ya binadamu. Kazi yako ndogo sana, spidi ndogo binadamu. Fanya mikono yote miwili binadamu.
Mganga
Hiyo nani ita tena?
Teja huyo.
Namsikilizia mimi nina upwiru. Kilemba kinakuita.
Mbona tena huduma mimi siku ya leo naenda nyumbani ujinini.
Namsikilizia mimi leo nina ubwato. Nitamsubiria hapa hapa. Manake hivyo hii si mbegu ya maboga hii. Utasikia tunguli hiyo kuleta masiala sijui itakutoa mshipa. Amna chochote mbegu ya maboga najua si mamumunya. Mumunya hili. Ningekuwa vichwa litafutia chumvi yake na maji yako kuchemsha unalitia. Unakula mbona na kama nafsi inapuita. Yaani leo kumbe kinapofanya hivyo kinafanya kwiku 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 kwiku. Akili haitulii, akili inahama muda wote. Yaani leo nimeshapanga. Basi tulia. Wenyewe. Ah. Kwa mganga vipi tena? Bwana tagaa. Karibuni, ete karibuni. Asanteni kabla mnikaribisha. Nimeita sana. Sio alikuwa anakupa tiba msaidizi wake. Mpaka anarudi mtu atembee vizuri yake ya Mungu. Tiba ya mama mimi naipenda yake ya Mungu. Vipi tena mbona anatembea hivyo mguu au shida nini? Kajikwaa au msumari? Ah. Baba.
Siku ya leo hapana toa tena tiba kwa binadamu. Leo hakuna tiba tena.
Binadamu siku ya leo hakuna tiba tena, anarudi ujinini.
Yaani kwa nini yani hakuna tiba kwa nini? Kwa sababu mimi nishajipanga niko vizuri na nina matatizo yangu. Na kijipu uchungu kiko hapa maeneo ya kiunoni. Iko kijipu uchungu, kuna bibi mmoja hivi anaitwa Nyansumi. Na mashaka naye kwa sababu kuna siku moja hivi nimekutana naye asubuhi, akanipiga jicho hela ubaya. Kutoka hapo kijipu kikaanza kidogo kidogo, lakini sasa hivi mwisho siku yake imekuwa sasa hivi kinundu. Sasa kile nitaka kukamua kikamuliki. Nikasema kwa nini? Nikagundua kwamba kuna jini limetupiwa. Achana na hiyo. Kuna jini mwingine yuko maeneo haya hapa. Katika pacho pacho hapa. Jini huyo amekaa kama dodoki. Muda mwingine anafanya anapumua. Nikasema jamani, hili dodoki gani linalopumua? Nikasema natakiwa nikimbie kwa mtaalamu wangu ananisaidiaga tiba zangu nazozipenda. Ndio nimekuja hapa.
Kiufupi ni hivi, maji yashazidi unga, ushakuwa uji baada ya ugali.
Sasa kwa nini ashindwe kufanya tiba wakati mimi nishajipanga kwa ajili ya tiba? Nyinyi mbona mnakuwa mweleweki nyinyi, mko huku na huku nyinyi? Kwa mweleweki nyinyi.
Binadamu wabaya sana binadamu. Siku ya leo hapana toa tiba tena. Narudi ujinini, narudi nyumbani.
Yajayo.
Asante Mafuta. Sijawahi kuamini kama utanisaidia kiasi kikubwa kama hiki leo. Lakini msaada wako bado unagonga mwamba Mafuta. Mafuta ya nazi. Oh mama. Hai.
Picha linaanza. Bwana Chongo.
Unasemaje?
Nenda mwanangu. Ila kwa kweli.
Ngoja nikuulize.
Nenda mwambie anisamehe bure sawa.
Limejaa vumbi la Kongo. Akaniambia wewe lipake hilo. Nimelipaka linanisumbua sasa hivi sasa. Akili haitulii baba. Nisaidie jirani.